Hii ni Wasafi FM, Wasafi TV na Wasafi Digital ikiripoti kutoka makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Bado tunaendelea kuku-update na taarifa kalikali kutokea hapa makao makuu ya nchi. Na leo Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai ameweza kuzindua semina ya siku mbili inayohusu ajenda ya mtoto njiti kwa mwaka 2021 ambayo imeandaliwa na Doris Mollel Foundation. Na kama ilivyoada, Wasafi Media imefika hapa na imekukusanyia taarifa zote kutoka kwenye kongamano hilo ambalo linahusu ajenda ya mtoto njiti ambalo litachukua siku mbili, yani leo na kesho. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya nikiripoti kutokea makao makuu ya nchi jijini Dodoma.
Tumejifunza kwamba watoto njiti wanakaa hospitalini kwa takribani mwezi mmoja hadi miezi miwili. Huu muda ni muda mrefu kwa kweli, na watu mwingine hata zaidi ya hapo, kutegemea na umri ambao yule mtoto amezaliwa. Kwa hiyo tumeambiwa kwa sasa likizo anayopata mama wa mtoto njiti kama mwezi mmoja peke yake. Kwa hiyo iko haja ya kuangalia muda huu kisheria ili tuweze kurekebisha. Na takwimu za watu wa afya zinatuambia kwamba duniani kote takriban watoto milioni 15 wanazaliwa kabla ya wakati, nadhani kwa mwaka. Na sisi Afrika kusini ya jangwa la Sahara ndio tunaongoza kwa kuwa na 80% ya vifo vinavyotokana na watoto njiti duniani kote. Kwa maana hiyo inakadiriwa kwamba kila mwaka watoto zaidi ya 300,000 kwa Tanzania yetu wanazaliwa, na kwa maana hiyo, kwa hesabu hiyo ni kama watoto 12,000 hivi wanapoteza maisha kila mwaka. Takwimu hizi ni kubwa kwa vyovyote vile, maanake ni kwamba hatuna budi kuongeza mapambano au kuongeza juhudi za kuhakikisha kwamba tunaokoa maisha ya watoto hawa muhimu kabisa. Kwa hivyo nitoe wito kwa wizara. Najua Wizara ya Afya ina mambo mengi ya kufanya, ikiwekwa katika list of priorities, kama sasa ni issue za COVID, kuna issue za malaria, kuna kansa, kuna magonjwa yasiyoambukiza. Yaani orodha ni endless. Ukitengeneza hiyo orodha alafu uone mtoto njiti anafiti wapi, atakuwa labda hata hayupo katika orodha ile. Lakini kupitia siku kama hizi ambapo tunaweza kukaa na kuzungumza na kujadiliana na kuona tunaenda vipi, tunaweza tukaiibua hoja nzima ya watoto njiti kutoka kwenye obscurity kule chini tukaileta mahali ambapo ikaanza kuwa inaonekana zaidi. Na hasa sisi wabunge tunaweza kabisa tukishirikiana na wadau wa maendeleo na baadhi yao ambao wamewakilishwa hapa, naamini kabisa tunaweza, na hasa kupitia ndugu zetu wa vyombo vya habari tunaweza kabisa ajenda hii tukaileta mahali ambapo inastahili kuwepo. Lakini pia kamati hii tunaitarajia katika miaka hii mitano itashiriki katika kutuletea bungeni mswada wa bima ya afya kushirikiana na Wizara ya Elimu, bima ya afya kwa wote. Sasa bima ya afya kwa wote maana yake na mtoto njiti msije mkamsahau katika bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo hiyo nayo ni ajenda kubwa ambayo bado tunaitegemea kamati hii, na mambo mengine mengi kwa kweli yako kwenye kamati hii. Hii ni moja ya kamati kubwa, kamati ambayo inashikilia huduma kwa jamii yetu.